Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Suraya baada ya kuwa ameposti picha ambayo anadai kwamba leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya mwanaume wake ambaye yupo naye kwenye mahusiano, na akaandika hapo ujumbe mrefu kweli kweli. Na Suraya amekuwa akiwajibu mashabiki wale ambao wanakuwa wanahisi kwamba yupo katika mahusiano na Harmonize. Suraya anasema hapana, hayupo katika mahusiano na Harmonize, lakini pia hata Harmonize leo sio siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Kaandika tu kwamba leo nasherehekea siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya mwanaume wangu ambaye hunipa utulivu kwenye machafuko, hunipa tabasamu nyuma ya amani, upendo ambao unaongea kimya kimya na wenye nguvu. Mwanaume ambaye sikuwahi kufikiria mara mbili kumchagua na kumweka kwenye maombi yangu na katika hii dunia. Wewe ni furaha yangu, wewe ni kila kitu kwangu. Happy birthday to my favorite human. 1610. Hashtag my Libra, hashtag B. So mwanaume ambaye anadate naye ni B Brani, Brighton, Boniface au nani? Haya bwana, huyu akaja akasema nachoka mimi baba yenu Clement Mwandambo. Suraya akamwambia kutoka Uyole. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema okay, let's do it. Kupata picha OG screenshot hii ipitishe kwenye Google Gemini, then ask to restore the original appearance of the people in the photo. Anasema boom. Or just restore to the OG picture. Suraya akasema oh, shikamo AI. Huyu akaja Suraya pia akasema kwamba good luck, nawatakieni kwamba nawatakieni heri mtakaoenda kufanya hicho ambacho amekizungumza huyo. Haya, huyu akaja akasema kwamba anasema nitapiga mtu. Suraya akacheka kweli kweli. Huyu akaja akasema kura firigisi paguri nzima ukalale kaka. Huyu anasema kwamba hello, anasema hicho kiuno trainer naweza vaa ndani ya nguo. Suraya akamwambia kwamba unavaaje baby? Okay, kwa sababu kwamba mkono upo kwa kiuno. Unahesabu kwamba unahesabu hiyo. Mkono upo kwa kiuno unahesabu, anahesabu hiyo. Ana maana gani huyu? Yakaja akasema kwamba mwanetu anakujua pazuri, hakuna namna. Tuna comment kwa picha humo. Anasema kwamba hakuna namna, tuna comment kwa picha humo. Ni waoneshe picha ya shemeji yenu. Huyu anasema kwamba asante Jimin. Huyu akaja akasema kwamba huyo ni mimi hapa shemeji yenu. Huyu anasema kwamba haya wenzangu, mamba wenzangu, turudini kwenye mito. Huyu anasema kwamba kwani mdogo wangu Harmonize mwenyewe anasemaje jamani? Kwa sababu kwamba kikubwa furaha. Huyu anasema nimeulizwa sana DM, huyo ni mimi jamani. Mademu hawana upendo. Ni unafiki tu. Huyu anasema the man is so lucky. Huyu anasema kwamba sijui nani huyo mwenye bahati ya kuishi kwenye ulimwengu wako. Harmonize huyo ama? Anasema kwamba Konde Boy huyo. Kwa sababu kwamba huyu mani ameombewa, kwamba huyu mani ameombewa na wenzio sana, ila ni kama maombi hakuwahi shika. Ngoja tusubiri hayo maombi ya kwako sasa. So huyu hapa anasema kwamba huyo jamaa kama ni maombi ameombewa sana na wenzake Suraya, yani wanawake ambao walikuwepo kabla yake Suraya, na anasema hayo maombi ni kama hayakuwahi shika, so ngoja tusubiri hayo ya kwako haya. Kwa sababu kwamba sasa na Makonde imekuwaje? Suraya by the way anasema sio wa kwake, kwa sababu kwamba kati ya wewe na jamaa yako nani anamfaidi mwenzake sana? Huyu anasema kwamba FBI tunaomba mrejesho kesho mapema, hongera sana Suraya. Huyu akaja akasema kwamba happy birthday baba wa imani. Huyu akasema kwamba kuna mtu kule Chitoholi kazaliwa March 15 na leo ni Februari 16, kwamba na leo ni Oktoba 16. Na juzi akasema au basi. So huyu hapa anamuongelea Harmonize. Huyu akaja akasema kwamba ndege wawili warukao pamoja. Kwa sababu kwamba huyu sio kumbe mwamba Harmonize, kwa sababu kwamba kumbe sio Konde. Suraya na wewe Harmonize naye ni wa kumficha kweli.